Mtazamaji, ni kwamba maafisa wakuu wa Wizara ya Elimu wamejipata kwenye darubini kutoka kwa wabunge kuhusu sera za elimu humu nchini, haswa mpito wa wanafunzi wa gredi ya 10. Waziri wa Elimu Migos Ogamba akibanwa kujitetea pamoja na makatibu wake kwa kutojua baadhi ya maswali muhimu walioulizwa na wabunge. Ogamba akishindwa kubaini hata gharama ya kumuelimisha mwanafunzi mmoja. Brenda Wanga anaarifu.
Kikao hiki na wabunge kilinuiwa kuwajuza kuhusu masuala ya mpito wa gredi 10, lakini majadiliano yalipoendelea kiligeuka kuwa shughuli ya kupiga msasa utendakazi wa viongozi wa Wizara ya Elimu. Wabunge wakitaka wizara iwapatie majibu kuhusu sare za shule, chakula na mgao wa shule.
What are you doing to ensure that the capitation that now will be sent to schools is sent so that those students can learn comfortably? That was the question, Bwana CS. I wasn't talking about the disbursement of funds. I know the funds were already disbursed, and I said congratulations on that.
I would want the CS to tell this house, when was the last time the ministry disbursed 22,000 shillings to any school in this country? And when the capitations of this year came to schools, were they to pay the debts for last year or for this term? And how much was to pay the debts for last year and how much is for this term?
So there is a discrepancy between the policy and what we are allocated. And so it is up to this house to provide that balance of 48 billion for us to be able to release the actual amount that is stipulated in the policy. Every year, the ministry requests for these figures, but the allocation is normally not given as at the rate requested. And I showed that table in that position.
Waziri Ogamba akikiri kuwa kuna upungufu wa shilingi bilioni 48 kugharamia elimu ya msingi, alipata shida pale wabunge walipotaka kujua gharama za kumsomesha mwanafunzi mmoja hadi chuo kikuu.
As a country, do not know how much it costs to educate a child from grade 1 all the way to university.
If we don't know how much a kid costs to teach, how do you budget? And number two, then who does the minister expect to do that analysis? Whom does he expect to do that actual science thing?
Lakini shambulio kali zaidi kwa uongozi wa wizara hiyo lilitoka kwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa, likiwalenga sio waziri pekee bali pia katibu wake, hasa kuhusu usimamizi wa utekelezaji wa sera za wizara.
Because yourself and your PS, you have the most clueless PS in the Ministry of Education. Most clueless. He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground. Get out of your offices in Nairobi, go to the ground, deal with the problem.
Attacking the PSC and speaking to gallery has nothing else than to bring out an issue that there could be the other grounds and reasons beyond the ministry. Why attack on someone? And in any case, the minister himself, who is the supervisor of the ministry, was here.
Mbali na hayo, wizara inasema imepata asilimia 96 ya mpito ya wanafunzi wa gredi ya 10. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.